Nikuambie kitu kinachoitwa dhambi ya mauti. Waraka wa kwanza wa Yohana, fungua pale. Dhambi ya mauti. Sema dhambi ya mauti na dhambi isiyosamehewa. Dhambi ya mauti na dhambi isiyosamehewa au isiyosameheka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, fungua hapo ni kushirikishe kuongezea ujumbe huu wa kusimama na imani katika moyo wako, maana kile chochote kifanyacho pasipokuwa na imani, hiyo ni dhambi. Ni mtu mwenyewe na dhambi katika Mungu. Kwa hiyo imani ni sheria ya mtu katika ulimwengu wa roho ndani yake, na huwa ndio inayomhukumu mbele za Mungu. Ninamwambia usifanye hapa, ni yeye, na tukijumuisha na maandiko. Baada ya kufika hapo waraka wa kwanza Yohana sura 5, mtu mmoja aliyefuata mstari wa 16 asome hapo na mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti,
Ndio, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi sio na mauti, ataomba
ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
na Mungu atampa uzima, lakini kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Iko dhambi iliyo ya mauti.
Iko dhambi iliyo ya mauti,
Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya
na sisemi kwamba hiyo dhambi ataomba kwa ajili hiyo.
17.
17,
Kila lisilo haki ni dhambi,
kila lisilo haki ni dhambi,
na dhambi iko isiyo na ya mauti.
na iko dhambi isiyo na mauti, isiyo ya mauti. Sikiliza kidogo, na mimi nakupa kidogo kwa ufupi, tunamaliza. Dhambi ya mauti na isiyosameheka, hiyo ni dhambi gani? Maana hapa Mtume Yohana anafundisha akiwa pale Efeso miaka ya 95 baada ya Kristo, anafundisha ile kanisa, anawaambia iko dhambi ya mauti, na hiyo dhambi isiyo ya mauti ataomba mtu na atasamehewa, na ataombewa na atasamehewa. Lakini kama mtu akitenda dhambi ya mauti, hata kama mtu atamwombea hatasamehewa, hata kama mtu atapiga magoti na kufunga na kuomba hatasamehewa, maana hiyo dhambi tayari imekwisha kumhukumu mauti. Lakini ile ambayo utakayoiona haina madhara ya mauti, mtu yuko tayari kumwombea ili asamehewe. Sasa iko dhambi hiyo iliyo ya mauti na isiyo ya mauti. Nataka nikuambie katika mchana wa leo, ili uitambue dhambi ukiitenda unatakiwa msamaha, na dhambi ukiitenda hutakiwi msamaha mpaka jehanamu. Hiyo Biblia inasema, nisikilize vizuri, nikuelekeze maeneo haya na kisha tutamaliza katika maombi mazito. Uitambue dhambi isiyo na mauti na dhambi iliyo na mauti. Anasema hivi, ni dhambi gani hiyo? Sikiliza nikwambie, nikushonee hizo kidogo. Dhambi ya mauti, dhambi isiyo ya mauti. Moja inaitwa, kama unaweza kupata kumbukumbu ya hapo baadaye, sasa nitakufundisha tena baadaye, kutenda pasipo kukusudia inaitwa ni dhambi inaweza kusameheka na si ya mauti. Kutenda dhambi pasipo kukusudia, yaani mtu anafanya dhambi lakini haikuwa mapenzi yake, ni jambo ambalo limemtokea tu bila kufahamu kwa nini limemtokea, na hilo baadaye anaweza akajuta, na akiombewa anasamehewa. Dhambi anaweza kuitenda pasipo kusudia. Jambo la kwanza. La pili, kutenda dhambi kutokana na uchanga. Mtu ni mchanga kanisani, hajui hili wala lile, ni mchanga. Akitenda dhambi hiyo wakati bado ni mchanga kiroho, huyo mtu, hiyo dhambi inaitwa dhambi isiyo inayosameheka au isiyo na mauti. Ametenda dhambi kwa sababu ni mchanga, ni uchanga wa kiroho.
Tuko pamoja? Jambo la tatu, dhambi inayosameheka ni kutenda dhambi kwa sababu hauna maarifa. Huna maarifa. Huna maarifa. Kwa hiyo unapotenda dhambi pasipokuwa na maarifa na jambo lolote ambalo halijavuka mipaka ya neema, kuna jambo unaweza ukalifanya ambalo huna maarifa nalo, huna elimu nalo, na baadaye likavuka mipaka ya neema. Ikishavuka mipaka ya neema, hii imekuwa dhambi isiyosameheka na ni ya mauti. Ila kama utalitenda jambo hilo huna maarifa nalo na halijavuka mpaka wa neema, hilo linasamehewa. Mtu akimwona mtu amefanya hivyo ataombewa na kisha atasamehewa. Haya ni mambo makuu matatu yanayohusiana na mtu kutenda dhambi isiyo na mauti. Sasa nataka nikwambie dhambi ambayo haisameheki, ambayo ukiitenda hata kama mtu akiomba akafunga na kuomba siku 50, hiyo dhambi imeshakutangulia tayari mauti, imeshakufa tayari. Kitabu cha Waebrania tumalizie hapo kabla sijafafanua eneo hilo. Waebrania sura ya 6, fungua hapo. Waebrania sura 6, hiyo tufafanue kuanzia hapo. Waebrania sura ya 6, dhambi ya mauti ambayo haisameheki na dhambi inayosameheka, haina mauti, haijawa na mauti. Waebrania, ukifika sura ya 6, ukifika sura ya 6 au andika 6, alafu tuanzie kusoma mstari wa 4 hadi wa 8. Tuanzie kusoma mstari wa 4 hadi wa 8. Asante, karibu.
Neno la Mungu linasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru.
Neno la Mungu linasema hao waliokwisha kupewa nuru. Sikiza vizuri hapo sasa, yaani hapo inakwenda kufafanua moja kwa moja ile dhambi ya mauti ambayo haisameheki mtu akitenda, haina mjadala. Huyo mtu ni jehanamu namba moja, mauti. Hata kama watu wamemwombea wakafunga na kuomba wakalia sala za kutosha wakatoa na sadaka maelfu na mamilioni, hiyo dhambi haisameheki tayari, kesha ingia jehanamu na kesha pata mauti, na hapo hakuna tena namna yoyote, amekwisha kupotea. Anza kufafanua sasa mistari hiyo. Ehe, na rudia hapo.
Narudia, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
Hao waliokwisha kupewa nuru
na kukionja kipawa cha mbinguni
na kukionja kipawa cha mbinguni,
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu.
alafu wakafanywa washirika wa Roho Mtakatifu.
Mstari wa 5, na kulionja neno zuri la Mungu
Mstari wa 5. Alafu baadaye wakalionja neno zuri la Mungu,
na nguvu za zamani zijazo,
alafu na nguvu za Mungu za zamani zijazo,
wakaanguka baada ya hayo.
alafu baadaye wakaanguka. Sikiliza hapo sasa, baadaye wakaanguka.
Haiwezekani kuwafanya upya
Haiwezekani tena kuwafanya upya hata wakatubu,
tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili
kwa sababu wanamsulubisha mwana wa Mungu tena kwa nafsi zao,
kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhamiri.
alafu wanamfedhehi, wanamwaibisha kwa dhambi zao Mungu.
Mstari wa 7, maana nchi inayoinywa mvua
Nchi wakati inaponyeshewa kwa mvua,
inayoinyeshea mara kwa mara
alafu inanyesha mara kwa mara,
na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa,
ya wanaza ile ardhi inatoa mbegu, inatoa mchicha, inatoa mboga majani, inatoa mgagani, inatoa nini, wanakula wanashiba watu, alafu
kushiriki baraka zitokazo kwa Mungu.
wanashiriki zile baraka zitoka za Mungu. Alafu baada ya hapo, mstari wa 8 sasa hapo,
Mstari wa 8, bali ikitoa miiba na magugu
lakini kama itatoa miiba na magugu,
hukataliwa laana.
rudia tena, hukataliwa.
Mstari wa 8 anasema, bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana,
Ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana,
ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
na mwisho wake ni kuteketezwa. Sasa hapa anazungumza kitu gani? Anazungumza kitu kinachoitwa mtu kutenda dhambi kwa makusudi. Hiyo dhambi haisameheki. Hiyo imepita kiwango cha neema, imepita kiwango cha neema. Mtu kutenda dhambi ya makusudi, maanake moja, anamfedhehi Mungu wa mbinguni, anamrudisha Yesu Kristo msalabani. Sasa wakati huo akiwa Yohana katika kanisa la Efeso akaanza kufundisha tofauti kati ya dhambi isiyo ya mauti na dhambi ya mauti, akieleza dhambi isiyo na mauti ni mtu kutenda akiwa mchanga wa kiroho, wakati mwingine akitenda dhambi bila kusudia, alafu hana maarifa na baada ya hapo hajapita kiwango cha neema. Ila anasema Waebrania pia anafundisha kanisa la mtawanyiko la watu wote ya kwamba lakini kama ikitokea mtu amekionja kipawa cha Mungu, amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, amelila neno la Mungu kwa nguvu, alafu baadaye katokea hapo akaanguka kaasi kwa makusudi, hiyo dhambi amepotea, wala hawezi kusamehewa tena, hata kama angeomba, hata kama angefanyaje, maana hiyo dhambi imeshamtangulia mautini, imeshampeleka jehanamu tayari. Anaonekana kwa macho na sura na umbo, lakini yuko jehanamu. Anaonekana kilela akisema haya, lakini yuko jehanamu. Maanake ile hukumu imeshafungwa, kile kitabu cha hukumu kimefungwa, kimeandika huyu ni hatari. Ni kama ile dhambi ya Yuda. Yuda akatenda dhambi ya kusudi ya kumsulubisha Yesu Kristo msalabani mara ya pili kwa kumza mwana wa Mungu asiyekuwa na hatia, akawa amehukumiwa na dhambi yake ikaandikwa katika kalamu ya chuma. Maana yake hata kama kitubu Yuda hawezi kusamehewa, maana alitenda dhambi ya kusudi, alimsulubisha Yesu Kristo msalabani mara ya pili. Sasa kwa sababu hiyo, hata leo ziko dhambi ambazo watu wengi wanazitenda hata hawaelewi, lakini wameshajitundika katika msalaba, wameshaangamia. Lazima kila mtu ajawe na nguvu ya kuelewa na elimu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Jitahidi sana kukaa kwenye kipawa cha neema. Usifanye dhambi ya makusudi. Mimi nitafanya dhambi, nitatubu. Usifanye hivyo. Usije ukajiroga hivyo. Sitatubu tu. Usimfikiri Mungu ni mjomba. Mungu ni Mungu mwenye hasira, lakini pia Mungu ni Mungu mwenye rehema. Kwa usifanye dhambi ukisema nitatubu hata kesho, nitaenda kanisani nitatubu. Usifanye dhambi kwa makusudi. Wakati ulikionja kipawa cha Mungu, wakati ulijazwa Roho Mtakatifu, na kisha baadaye ukatenda dhambi, nataka niwaelekeze na kuonya hapa katika muda huu mfupi ya kwamba lazima kila mmoja awe na tahadhari ya kwamba kama umekionja kipawa cha Mungu na kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, ya kwamba kila siku unalila neno la Mungu, alafu baadaye ukasema ngoja nitende dhambi, ngoja nifanye hili, nitatubu kesho. Na kuambia hivi, unaweza kuta hiyo dhambi inaandikwa kwa kalamu ya chuma, hata haitasameka tena. Unaungana pamoja na Yuda ambaye alimsaliti Yesu Kristo, na hivyo mwisho wake ni jehanamu, maana umetenda dhambi ya makusudi, umetenda dhambi ukiwa unaijua na ukiwa unaielewa, umetenda mwenyewe kwa makusudi, kwa mtatubu jana, huwezi ukasamehewa. Nataka niwape tahadhari hiyo, wana wa Mungu. Kila mmoja atulie katika uwepo wa Mungu, akijua kwa rehema zake Mungu atulie mbele za Bwana ili asije akamtenda dhambi kwa kusudi. Kipawa hicho ulicho nacho ndicho tiketi ya kupeleka mbinguni, na kifanyie kazi, usikivuruge, usikiharibu, usikichanganye na mchanga. Kipawa ulicho nacho hakikisha unakinoa kinakaa sawa sawa. Huduma ulionayo hakikisha unainoa inakaa vizuri, lakini usichanganye na mchanga ikaharibika, afu baadaye ikakuletea dhambi ya mauti isiyosameheka. Naomba funika macho yako.